Ya kipekee ambayo ametupa kuwa pamoja mahali hapa, lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye ameendelea kuwajalia uzima watoto hawa. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Nabii Rabiel wa Huduma ya Ukombozi inayopatikana Maji ya Chai. Nafikiri baadhi yenu mmekwisha kunisikia maeneo tofauti tofauti. Tumeona leo tuje tuangalie watoto, lakini pia tufurahi nao pamoja.
Amina.
Kwamba wajue kwamba wana wazazi wengi.
Amina.
Lakini pia zaidi ya yote tunawaletea pia chakula cha kiroho, lakini pia na chakula cha kimwili pia. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu ataendelea kuwahifadhi, wazidi kukua katika kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu.
Fika kwenye kituo hichi cha watoto, pia kwa ajili ya hao walezi wanaowalea watoto. Mungu ametupa neema ya kufika mahali hapo, watoto wako wengi, lakini nadhani kwamba tunamuomba Mungu, ndio maana Mungu akatupa nafasi ya kufika mahali hapa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu nyie ambao mnaelea hao watoto. Mungu aliwapa mafunuo ya kuwapokea hao watoto. Mmewapokea marais, mmewapokea mawaziri, mmewapokea wabunge. Hao mnaowalea kila mmoja Mungu anamjua. Mungu aendelee kuwabariki.
Amina.
Lakini pia na wa kwenu pia Mungu awakumbuke.
Amina.
Kwa kuwa Mungu anasema kwamba yeye ni baba wa yatima. Kwa hiyo najua kwamba watoto sio kwamba yatima, watoto wana baba, wana walezi wote. Na ndio maana amewateua nyie mkasimama kuendelea kuwalea hao watoto. Kwa kweli tuna kila sababu tunaungana na nyie, tumekuja mahali hapa siku ya leo kwa kidogo tulichokuwa nacho kama sadaka mbele za Mungu, ili kwamba tushiriki na hawa watoto. Wakati wanamwambia Mungu, basi na sisi tunapokea kile ambacho Mungu tunachokihitaji mbele za Mungu. Tunachotakiwa tu sisi kama walezi, sisi kama ambao tunayemtegemea Mungu, ni kuendelea kuwalea watoto katika njia inayowapasa, ili siku moja wakawe na ushuhuda. Wakawe na ushuhuda kwa watoto wengine kwamba tulilelewa, tukamjua Mungu, na sasa sisi ni watumishi tunatumika mbele za Mungu. Na sasa sisi ni walimu, na sasa sisi ni wabunge, sasa sisi ni marais. Kwa hiyo kwa kweli Mungu awabariki kwa moyo huo. Nasi tunaungana na nyie kuendelea kuwaombea watoto ili wakue katika kimo na kumpendeza, wakupende kwanza, wapendeze wanadamu pia wampendeze na Mungu. Mungu awabariki sana. Tuna kidogo sana tumekuja nacho, tunashiriki pamoja na nyie. Mungu awabariki.